Ipanuliwe na Waziri Alice, tutaongeza nyinyi milioni 50 ya kujenga, ya kupanua hii soko. Mnanielewa? Mpaka wale wafanyabiashara wote 600 plus watoshee hapo ndani. Tunaelewana? Hii barabara hii mumesema mnataka barabara ya kuzungusha hapa ndio matope isiharibu mboga yenu. Mimi nimekubali, Waziri Alice, weka pesa hapa tuweke kabro yote izunguke mpaka pahali pale wananchi wamesema hiyo barabara tutatengeneza. Yule contractor anafanya hiyo kazi, amefanya kazi mzuri, hata hii ya kabro apatiwe afanye hiyo kazi, si namna hiyo? Mumesema vile vile kuna kiwanja hapo chini, sijui ni inaitwa Lilongwe, ni kiwanja ya hapa hapo Lilongwe. Sasa wewe Caleb, tafuta contractor, nitakupatia milioni 10 utengeneze hiyo kiwanja hapo, hiyo kiwanja ikuwe chonjo, si namna hiyo? Alafu Caleb amesema wale wafanyabiashara 600 plus ambao wanataka kuingia hapo Krismasi, si ndio? Hao wafanyabiashara ni kina nani? Wapi nione hawa biashara ya kwenda pale? Eh? Nyinyi ndio watu wa hata wewe ni mfanyabiashara ya huko? Bas, wewe Caleb, siku ile mnafungua soko hiyo hii Disemba, nitakupatia milioni 5 upatie hawa wafanyabiashara waingie huko na stock mpya ya kuinua biashara yao. Si mambo ni bottom up ama namna gani? Si tusaidie hawa wafanyabiashara wakiingia pale waingie na stock mzuri, ama mnasemaje? Tuendelee namna hiyo? Watu hapa tuendelee namna hiyo ama mnasemaje? Sasa sikizeni ndugu zangu, mimi nataka nimalizie kwa kusema tuko na viongozi wengi, lakini sasa tunapeleka mkutano ile kubwa kule Machakos Town, si namna hiyo? Huko mimi naenda kuanzisha affordable housing, mimi naenda kupatiana funguo ya ile manyumba iko tayari, mimi naenda kuanzisha zingine, kwa sababu nimesema hii Ukambani haitabaki nyuma tena. Nasikizeni watu wa Mutituni, hii Ukambani iko na wananchi wazuri sana. Kwanza kule mbinguni, mimi nafikiri watu watatutangulia mbinguni ni watu wa kutoka Ukambani, kwa sababu wako na roho mzuri na wako na sura mzuri na wako na mambo yao ni mzuri. Kweli ama si kweli? Kwa hivyo mimi nimesema kwa vyovyote, mimi siwezi kukubali tena hii Ukambani ichezewe karata ya mambo ya upinzani na watu hawana mpango ama hawana sera. Mimi na nyinyi tutatembea pamoja, ama mnasemaje watu wa Mutituni? Tutembee pamoja ama tutembee pamoja? Bado mnataka kucheza karata ya upinzani? Si tutembee pamoja kwa tuunde serikali pamoja? Wangapi wanasema tutatembea pamoja? Tuko pamoja? Bas, hapa niko na Nimrod Mbai, mpigeni makofi, mbunge wa kutoka kule Kitui. Hapa niko na Mwengi Mutuse. Nyinyi mnajua huyu Mwengi Mutuse? Kuna jamaa mwingine alijaribu kutuletea kisirani Mwengi Mutuse, akapita na yeye ameenda akiendanga. Hapa niko na ndugu yangu Mheshimiwa CNN, mbunge wa kutoka Mwingi West, mpigeni makofi. Niko na Fabian Chule, mbunge wetu wa Kangundo, mpigeni makofi. Niko na Joshua Mwalyo, mbunge wa Masinga, mpigeni makofi. Niko na dada yetu Rachel Nyamai, tulikuwa kwake jana kule Ikutha, mpigeni makofi. Niko na huyu mrembo anaitwa Terry Mbaika, ni principal secretary wangu wa mambo ya transport, pigeni makofi. Niko na huyu mungwana anaitwa Jonathan Mweke, permanent secretary wa mambo ya livestock, mpigeni makofi. Niko na MCA wetu hapa, mpigeni makofi, anaitwa Kuka. Niko na ndugu yangu hapo mwingine na wadosi wote. Ndugu zangu watu wa Mutituni, tumekubaliana jameni? Mnasema tuendelee pamoja? Mutituni hoye! Harambee! Harambee! Asanteni sana, tunawapenda sana. Mungu awabariki na tuko pamoja na nyinyi. Thank you very much. God bless you.